Akuje hapa, hatutoki na hatubanduki. Comrades power! Comrades power!
Siku mbili Bruce kuingia kwa ofisi surely anatunyanyasa.
Kwa matukio pindi yanapojiri na yanapochipuka, kwa taarifa za utendeti na zinazogonga vichwa vya habari. Hii ni FARAGHA TV. FARAGHA TV, karakana ya upekuzi.
Jumanne ya tarehe 14 mwezi Novemba mwaka 2023, mamia ya waendesha tuktuk na bodaboda walijitokeza na kuifunga barabara kuu iliyosheheni shughuli tumbi nzima ya kuelekea Namanga, wakilalamikia kile walichokitaja kama kudorora kwa biashara yao kutokana na ushindani bahili kutoka kwa magari aina ya minibus.
Hakuna venye utatoa basi huko Nairobi ukuje utuharibie kasi hapa. Tuko hapa mpaka ule mtu mwenye atakuja kutuongelesha akuje hapa. Hatutoki na hatubanduki. Comrades power! Comrades power! Comrades power!
Kiini hasa cha maandamano haya ni kushindania wateja katika maeneo ya barabara kuu ya kuelekea Namanga, hususan sehemu ya Kitengela kuelekea Muigai hadi Korompoi, maeneo ambayo wanadai kwamba yalimilikiwa na waendesha tuktuk na bodaboda kwa miaka mingi.
Tumevumilia. Alitudanganya ni basi tatu. Sasa ni basi ngapi? Wanataka sisi tuende wapi jameni? Tulikuwa tunaishi kwa amani, hatujaipigana na sako hata moja. Tumeishi kwa amani hizo miaka zote. Siku mbili Bruce kuingia kwa ofisi surely anatunyanyasa. Hapana, haiwezekani, haiwezekani.
Huku wakiwa na uungwaji mkono wa vyama vitatu vya matatu za kubeba abiria 14, wanabodaboda hawa walijitokeza na kusitisha shughuli za usafiri katika barabara hii kwa kuifunga kutumia tuktuk na pikipiki zao, hivyo abiria wakasalia kutanzika barabarani huku mvua kubwa ikiendelea kunyesha.
Tuamuke saa 11 kama kawaida, tunaamuka saa 1 kwa sababu basi imeokota kila mtu. Ikifika jioni, Rembo Classic KCY inasimama National Bank inafanya kuwa stage kuokota watu 50 50 kupeleka mpaka Hola, na sisi tunapeleka na 150 au ni wateja wetu. Comrades power!
Tulipozungumza na baadhi ya wao, walitueleza kuwa mabasi yameivamia barabara ya kutoka Kitengela kuelekea Ola Kisaju, hali ambayo imepunguza nauli kutoka shilingi 70 hadi 30 na hivyo kuwanyima abiria wa kubeba.
Sisi kama stakeholders tunahitaji kuzungumziwa na huyo Bruce, na saa hii hatufungui, hatufungui hata kama ni wiki 2 tutafunga.
Hata wiki mzima,
Ni hali ambayo ilisababisha msongamano mkubwa wa magari, kwani maandamano haya yaliendelea kwa takriban masaa 4, huku wakilaumu asasi za utawala katika kaunti ndogo ya Isinya kwa kuwaruhusu waendesha mabasi kubeba wasafiri katika eneo hili kinyume cha makubaliano yaliyokuwepo hapo awali, hali ambayo imekuwa ikisababisha mzozo wa mara kwa mara.
Comrades power! Sisi tunaudhika sana na uongozi wa Bruce kwa sababu basi ni ya kufanya kutoka kwa shimo kwenda Nairobi. Saa hii amepeleka basi kwa estate. Estate basi inabeba kutoka Cusco inakuja Kenpipe along Namanga Road, Old Namanga Road. Hakuna kazi yenye pikipiki tunafanya. Ikifika saa 10 hakuna kazi town mzima, sababu basi zinaenda express. Wamama wa samaki ndio wanalia.
Sudi Sheikh, Mungai Kagoya, FARAGHA TV, kaunti ya Kajiado.